Gigi, wacha nikwambie. I already explained myself and I said sorry and I have not spoken again or sijaongea tena na sitaongea. And if you feel like unataka kunitukana, wewe nitukane. But I have said I will correct myself and I will work on myself. That is it. Right?
Yeah.
Okay,
Umejionea Peter, watu wakupendi, Uko na maadui wengi sana.
handsome. Handsome, eh?
Kuna watu hawataki hata kuona hata ukiongea ama ukiwa hai. So Wakenya tukue watu wenye wako na roho mzuri by the way.
Sawa.
Wachani usitakie mwenzako kifo.
Handsome. Okay, handsome. Eh?
Yes.
I repeat that I did a mistake. I did that one, and I've abused her, and that I'm going to work on myself, and I'm going to change. And a good apology is a change behavior. So nimesikia watu wote wa TikTok wameongea na nimesema I will stop violence and I will make peace with Kate. Sawa? Even if she'll go, I will make peace, okay?
Yeah.
And I want to make peace with you, comment section. If you feel offended by everything, forgive me.
Yeah.
Kenye ili happen jana, hatutashinda kurudia rudia kurudia rudia kurudia rudia. Mtu ametoka huko amekuja kuenjoy, tulikuwa kwa stori zingine, tulikuwa tunajiuliza mambo zetu zingine, mnatuletea vitu zingine. What is your problem guys? Ya mimami, Peter Kioi tuambie color ya purple inamaanisha nini? Juu nataka tujue vitu kama hiyo. Jackie, you're most welcome. Tuendelee kuongea vitu zetu zingine. Gigi?
Purple is royal. Purple is royal, number one. And it is the color of, I think, love. For me, I see purple.
Ngoja kidogo. Wacha ngoja kidogo. Wacha ni drop inakurudisha juu kama mama. Kidogo tu kidogo. Kidogo. Yeah. Wacha nipandishe huyo. Tuendelee mingi kuongea. Akipanda alhamdulillah.
Akiwa kumtukana Kioi mtakula block.
Marcos. Umemwona Marcos ameniambia hai, nimempandisha. Hajapanda? Mambo.
Poa sana mambo.
Poa, yani ukani video call kwa duka, ukanipangisha viatu na kila kitu, mpaka leo sijakuona.
Nilikuwa nimesafiri. Nitakupigia tumalize kesho, si ndio? Pole by the way.
Niliziuza. Sorry.
Really?
Yeah, because that, yani it's last month ago.
Yeah, I was traveling around man. Shit.
Chikangoja, si niko na namba yako sikukupigia, but nilisema tu it's okay. Ni kama Amenesi. Amenunua vitu kwangu, nimemsafirisha mpaka US, mpaka nimemshikia mpaka kwa mlango, ameshindwa kunipea pesa zangu za transport. Na akiniona nikituma guest anipandishi. It's okay Menes, it's normal. Gigi Dollar, what is your favorite color? Usiniulize hiyo swali, enda ukaulize Diana Ross. Juu wewe ulikuja kwa live yangu kaanza kwa we mama wewe kuanzia kitambo unanitafutanga maneno wewe. Unatakanga mimi nikuaddress, siwezi kakuaddress wewe. What is your favorite color?
Kabisa.
Favorite color yangu ni mkundu yangu. Huyu mama ananichukianga ya mimami kuanzia 2021.
Yaani huyo ndio nimeenda kumwangalia.
Huyu mama ananichukianga.
Acha nimuone.
Wewe tulikuanga kwa nyako huko. Ati nikigombana na Lady J ananiattack. Sasa mimi niko kivyangu ati sasa hivi nilisema JB anatetea JB. Wewe sijui unatakanga nini wewe? Hebu niblockeni huyu mama kwanza.
Acha ni block.
Na kwanza before nikublock, kumbuka kuchange profile picture tafadhali. Ati what is your favorite color?
Jiji Dola nilikuwa nimeenda kwa Jiji Dola nilikuwa nimeenda kuangalia kwa nini yangu kwa nini nimemblock.
Umemute.
Alikuja akaniita nikachangishia mtoto mwingine alikuwa mgonjwa. Tukachanga 70,000. Baadaye akaenda kunitukana tu hapo kwa Diana Rose. Kino wewe.
Huyu mama ana tabia mbaya. Unajua ya mimi ananitusingi bila reason.
Ah,
Taina mshangaa akiniuliza favorite color yangu. Huyu aliniambia ati mimi nilizaa paka.
Achana na wewe.
ah, ame
Eh!
Oh my God.
ndio huko nimemblock.
Alikuwa kwa JB akaniambia nilizaa paka, na mshangaa. Leo ameenda kwa bibi yangu amecomment.
Na bado anakufollow, anakuja kwa live yako.
Na nyinyi mnacheka, mtoto wangu si paka.
Hawana adabu,
Achana na
Angalia
hawana aibu, hawana
Achana na yeye nugu. Nimemblock.
Mweru.
Bado anakufollow. Watu wengine wananishangazanga sana. Mtu akupendi, mtu akutaki na bado tu anakufollow. Some people are very, I don't know, not funny.
Ndio maana nilisema, ndio maanake niliambia wa followers wangu, if you know you don't love me, block me so that you cannot see me.
Yeah, or unfollow.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, acha niwaulize hapa ndio wasikie. Nani hapa hanipendi, mblock asinione saa hii, si kesho. Sita kublock kwa jiji na kublock kwa account yangu tu ndio tuachane, roho safi. Na si lazima unipende. So kama unipendi sema tu mimi, tuanze hapo hapo.
Na before mblokiwe na Peter Kioi huko, naomba mnifollow. Hai, mbona tunakupenda Kioi. Zako ndiye amesema ni.
Host mambo?
Hebu block huyu, kaa na salamu zako, usimblock ni sudu.
Poa, mambo. Okay, Marco, no problem. Thank you so much. Yeah, niliuza. Yeah, poa poa, vipi?
Poa sana. Mimi nataka kuongea tu kidogo ndio nishuke kidogo tu kiasi.
Okay, it's okay. Maybe uko na kitu unarudi.
Yeah,
Ngoja kwanza kidogo tufungie.
nataka kuongelea.
Watu 800 naomba mnifollow. Najua nyinyi wote mko hapa kwa sababu ya Peter Kioi. Peter, hebu ambia followers wako wanifollow tafadhali. Please.
Guys, follow Jiji Dollar and tap the screen to 100.
Yeah, because niko na biashara, please. Naomba mnifollow. Oh, thank you so much. Wangenifollow tu, Peter, hao watoto wangenifollow wanifikishe 500. Aya, unaweza ongea. Asanteni wenye mnanifollow, Mungu awabariki. He, umeona ya mama wameuliza Peter Kioi ameuza nani anipendi, watu wawili peke yake ndio wameandika.
Imagine.
Wewe,
Unajua kuna kitu watu wajui.
Thank you.
Mtu tuseme for example, hata kama ni mtoto wako ama ni sister yako, si mnakosananga? Tutakosana, yes. Tunapiga ile makosa amefanya, si tupige huyo mtu mwenyewe binafsi ati tumuue tummalize. No, tunapiga ile makosa yenye amefanya, ana learn from hiyo makosa, alafu tunarudi tunaendelea na maisha. Si hata mimi nilitwanga Peter, tunamcharaza kabisa kwa sababu alifanya makosa na makosa ameshasema pole, tunaendelea na maisha. Kwani iko nini? Tutashinda hapo tu tuki nini?
Huyu jamaa alikuwa anakuuza.
Yami,
Mm?
alafu kitu ingine watu wakumbukangi kitu mzuri mtu aliwahi fanya. Wakiona tu mtu amemess kidogo hivi ndio wanawasha moto vizuri.
Paul. Yeah. Yeah. So tunaendelea tu na maisha. Peter atajichukua, atajiokota mahali kwenye atajiokota, maisha itarudi tu back to normal.
Yeah, for sure. Mi nilikuwa nataka kuongelesha Peter kidogo tu juu
Okay.
mi ni fan wake. Wakati alikuwa anachambwa na watu nilikuwa tunasikiza kila kitu, na I think sisi wote juu I'm a Masai, nilisikia watu wengine wakikuja kusema Peter sijui uuma kuna nini huko ya Kajiado, but Peter ako clear, ako clean kabisa, hana pesa ya watu. Lakini kuna watu walikuwa hapa wanachafua jina yake juu wanamchukia, na mi nashangaa sana juu mtu hakuna mtu
Wajua nyinyi mnaanza hii story alafu nyinyi mnaanza hii story na tulikuwa tunapiga story zetu, alafu sasa mtu akichangia mnaanza kumute watu. Nyinyi ndio mnaanzisha tu hii story tu na ilikuwa imesemekana imeisha. So comment section wataanza kuongea, wataanza kuropokwa.
Hatuja
Handsome.
waongee tu, kila mtu ako na
Comment
no, I'm
freedom ya kuongea.
section wataanza kuropokwa.
just giving an advice to my brother.
Sasa wakiongea ya mimami, don't block anyone.
Don't mind about them.
Wacha wako na freedom ya kuongea.
Imagine moderator ni wengi.
Daisy,
Don't block anyone ya mimami.
Mish ni moderator, sijui kwa nini unaona kama ni mimi tu.
Wache comment section waongee.
yeah, don't mind.
Daisy,
Si wewe tu, yani nasema moderator.
Let them talk.
yeah, sio mimi tu, kuna moderators wengi. Mish ni moderator pia.
Aya, topic
Yeah.
Wakileta matusi tunawablock.
sawa, mi naambia moderator.
Yeah.
Na matusi ni sawa, lakini si ameanza kuongea, ameanza
Basi wasitukanane hizo matusi mbaya mbaya.
Si huyu ameanza kuleta hiyo topic. Comment section wacha wa comment vile wanavyo comment, bora matusi hakuna, wacha wako na freedom yao kuongea, lakini msi block mtu yote comment section. Basi endelea.
Msiblock, wataongea mpaka wachoke.
Ilikuwa mmesema hiyo topic iishe, lakini tena mmeileta.
Ona iko hivi, mtu anaweza ongea kenye anataka. First of all, unaweza uliza Peter Kioi, "Are you okay with this topic?" Akwambie yes, kama unataka kuongea na yeye. Na haina reason why ati mtu akuja aanze kutusi Peter Kioi anamuattack na si tuangalie because Peter Kioi ako kwa live yangu, I need to protect him.
Yes,
Kama hajatusi mtu yoyote, mtu hana haja ya kumtusi.
kabisa.
And I think that nime make things clear. Peter Kioi hajakutusi, hauna right ya kumtusi.
Yeah,
Ukitusi Peter Kioi unamutiwa au unablokiwa.
hiyo ni point.
Na Peter Kioi uko okay? Miss Handsome anataka kukuuliza maswali. Are you okay with that? Kama you okay with that?
Yeah, I'm okay. Let him talk. Eh? Yeah, I'm listening.
Okay. Aya, amesema sawa. Comment section, you don't have right to abuse Peter Kioi. Kama unataka kumtusia Peter Kioi, kamngojee kwa live yako ama yake. Hapa kwangu ukitusi Peter Kioi unablokiwa, unamutiwa. Kwa sababu anataka kuulizwa maswali. Haja gani umwanze kumtusi wakati yeye hajakutusi? Thank you. Let me mute.
Kwangu hata sikuwa na maswali ya kumuuliza Peter. Mimi nilikuwa nataka kuongea tu juu sisi wote I think kila mtu hapa ako na familia yake, na sio Peter ndio mtu wa kwanza kukosana na bibi yake, no. So mtu akikosana na bibi yake tusiingilie sana, hata wenye wanaingilia sana ampendi Kate. Kama mnapenda Kate mungeenda kwa Peter kusolve issues than kukuja kupika mdomo hapa kukosanisha kabisa watu kabisa. Na tena mnasema ati Peter enda ajinyonge. Which, hiyo hata inamaanisha hampendi hao watu, mna separate kabisa. So Peter sio mtu wa kwanza kukosana na bibi yake. Hata mimi huyu Handsome kwa tunakosana na bibi yangu, lakini tuna solve na maisha inaendelea. Lakini mimi nashangaa watu wanakuja kumwambia mtu jamaa kama huyu ati enda ujinyonge, enda ukunywe dawa, huu utapata nini Peter akikufa? So Wakenya sijui mbona tunakaa hivyo walai. Hii TikTok sijui mbona inatupeleka hivyo. Tumekosa kitu inaitwa humanity. Yaani unataka tu mtu akufe ndio ukuje usherekee ama ukuje uchangishe hapa. Ujifanye. So for me, yes, umefanya makosa, umekosana na bibi yako, we are 1 2 3, hatujui. Lakini wewe ukikosana na bibi yako sio ati unamfukuza. Uko na bibi tuseme kwa Umasaini wote. Sisi mimi hata mama Masai, lakini hata unajuanga tunakosana na bibi, lakini hamwezi fukuza bibi ati aenda kwenyu. No. We just solve the issues, mnaendelea na maisha yenu. You hapa I think umejionea Peter, watu hawakupendi, uko na maadui wengi sana.
Okay, handsome. Handsome. Handsome.
Kuna watu hawataki hata kuona hata ukiongea ama ukiwa hai.
Eh? I
So Wakenya tukue watu wenye wako na roho mzuri by the way.
sawa.
Wachani usitakie mwenzako kifo.
Handsome. Okay, handsome. Eh?
Yes.
I repeat that I did a mistake. I did that one, and I've abused her, and that I'm going to work on myself, and I'm going to change. And a good apology is a change behavior. So nimesikia watu wote wa TikTok wameongea na nimesema I will stop violence and I will make peace with Kate. Sawa? Even if she go, I will make peace, okay?
Yeah.
And I want to make peace with you, comment section. If you feel offended by everything, forgive me. Sawa, guys. See, that is okay.
That is okay, Peter.
Yeah, of course. So tukipata mtu yeyote tena mwenye anachambua Peter, tunamuingilia yeye, tunamchafua hata yeye. Juu huyo mtu sijui hata mimi nimekasirishwa na hii story sana. So Peter, tunakupenda na tunakupenda na familia yako.
Na kuomba tu hizo mambo ya kusema huu nini ati unafikiria mambo mbaya mbaya, toa kwa akili bro, bado uko young, bado maisha iko long, so usijitakie mabaya. Thank you.
Naweza wacha niongee kidogo.
Yeah. Yeah, welcome, you're welcome.
Hata sio wewe peke yako ulikasirika, watu wengi walikasirika sana, kwa sababu hata
Yaani mimi nimefollow tuna watu, imagine hao watu wote.
wale watu walikuwa wanaongea juu ya Peter Kioi, wengine hata hawajai kaa na bibi kwa nyumba, hawajai kaa na bibi wakajua mahitaji ya bibi, eh?
Watu 900 mmenifollow watu 50 peke yake.
Kwa hivyo mimi nasema walifanya vibaya, na mimi nikataka kwambia Peter, Peter, kuwa na hiyo moyo na usikuje siku moja ujisahau. Sisi tunakupenda na tunapenda Kate, hiyo tu.
Okay, nimesikia guys, eh? Na kitu ingine mmeniambia nipunguze pombe, nitapunguza pombe.
Yes, punguza pombe na kuna kitu kingine na upita nikuambie. Ukikunywa pombe, yani ukidrive, usiye kunywa pombe na drive, yani ukunywa pombe ile excess yenye sasa ni juu sasa nimesikia umepata kama accident kama hii hivi. Punguza pombe kabisa. Alafu kitu kingine, kuna kitu na mimi sijui kama ni mimi tu ndio huwa nasikianga ukisemanga. Ukiongeanga sijui unasemanga saa hii ni saa ngapi sijui nini, alafu bibi yangu ako pande hii, alafu shetani ako pande hii anakuandama. Hiyo shetani anakuandama, toa kwa mdomo yako kabisa. Siwezi sema shetani anakuandama. Tongue have a very powerful word. So ukisema kitu kama hiyo, hiyo kitu uko na yani sijui usisema shetani anakuandama my friend. Juu huwa mimi nasikianga tu every nini ukiongeanga lazima utaje hiyo jina.
Okay, sawa, nimewasikia guys. I will take this into action. Okay, I'll put it into action and you will get you guys, I will deal with the issue kwa ground. I'm dealing with it kwa ground. It's okay, okay? Yeah, thank you.
Okay. So Peter, ambia watu wako wanifollow.
Sasa
Imagine watu wako wamenifollow 50 peke yake.
okay guys, follow Gigi Dollar and tap her screen, and also you can send her to me to the host, okay? Yeah.
Na nilikuwa nimefurahi leo nimefikisha 500. Thank you. Thank you so much for hurting me. Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Gigi Dollar, sita block watu kwa account yako. Let me block them on my account. I don't need to have these people here.
Yeah, block them. Mi nasema ati stima imeenda, kumbe ni token ndo imeisha.
Mimi nilikuwa nafikiria ni Uganda hakuna stima leo. Unajua Museveni anaweza amka amwambie msikule hata chakula.
Huyu baba yetu mwache.
Nilikuwa nafikiria kama Museveni amewaambia leo amnini.
Hatukuli.
Aliliosman, it's okay. I'm okay guys.
Guys, I need 100 people to follow me. Ni token.
Guys, follow Gigi Dollar ndiye atoke live. We? Na kila live nikienda hata kama ni gani. Mnajaa sana. Tafadhali saa zingine kuweni busy.
Wanakupenda ndio maana.
Na naona mmehalalisha hii biashara ya kanunu. Naona mtu kabisa ameuza kwa comment section na wakaelewana mpaka bei.
Na si ni poa mtu afanye biashara yenye inampee pesa ama aje?
Ai? Niwaambia fanyeni biashara, fanyeni biashara.
Mtu afanye tu biashara, kuja kwa comment section unauza kenye unauza, uza. Hata umefollow hiyo conversation. Ameuza akauza.
So,
Alikuwa anaitwa Nebs.
Sasa amekuja comment section akasema, "Guys, promote my business, nauza," na akasema haya, mtu akamwambia location, akamwambia DM.
Okay.
Sijaona DM, lakini huyo jamaa ametoa offer ya 1000. Sasa nashangaa ni dhao tu guys, kwani ni dhao? Ni dhao tu.
Aya, Natasha ndo huyo sasa. Mumfollow.